بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia adabun wa ahkamul udhiyati, adabu na hukumu za kuchinja. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, min al-a'mali salihati fi yawmi nahri, miongoni mwa amali iliyokuwa njema katika siku ya kuchinja, ataqarrubu ila Allahi bidhabhi al-udhiyati, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujiweka karibu na Allah jalla fi ulah kwa kupitia jambo la kuchinja katika siku ambayo kwamba ni ya kuchinja. Wa badhli lmali ta'atan lillah, na kutoa mali kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil udhiyati, na katika jambo la kuchinja, ihya'u li sunnati al-khalili Ibrahima alayhi salam, ni kuhuisha sunna na mwenendo wa kipenzi cha mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Ibrahimu, juu yake amani. Hakuna ambaye asiyefahamu ya kwamba jambo la kuchinja ni kuadhimisha na kuhuisha sunna ya Ibrahimu alayhi salam. Nabiyullahi Ibrahim aliweza kukaa kwa kipindi kirefu bila ya mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumruzuku mtoto. Mtoto yule alipofika katika umri wa kuweza kwenda naye hapa na pale, wa kuweza kumtuma, Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumletea ndoto Nabiyullahi Ibrahim ya kwamba aweze kumchinja mwanawe. Ibrahimu alayhi salam Aliweza kumwambia mwanawe Ismail ya kwamba mtoto wangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika yangu mimi nimeona usingizini ya kwamba na kuchinja mwanangu. Mtoto yule akamwambia baba yake, fanya uliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utanipata mimi ni miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri. Ibrahimu alayhi salam akaweza kutoka na mwanawe Ismail kwa lengo la kwenda kumchinja. Wakati anataka kumchinja mwanawe akiwa amemlaza chini, akajitokeza almal'un, alazazil, aliblis, ashaitanu lain, ikawa anamwambia Ibrahim na kumshawishi aweze kumuacha asimchinje mwanawe kwa sababu ya ndoto ambayo aliyoiota. Ibrahimu alayhi salam akaweza kuchukua mawe saba na kumpiga sheitan. Ikawa sheitani yule bado hajakoma. Ibrahimu alayhi salam akachukua mawe saba vile vile akaweza kumpiga kwa mara ya pili. Wakati Ibrahimu alayhi salam anamchinja mwanawe, akijua anamchinja mwanawe, moja kwa moja Allah jalla fi ula aliweza kumleta kondoo kutoka katika pepo yake Allah jalla fi ula na kumkabidhi Ibrahim kuweza kumchinja kondoo kama yule. Ndiyo Allah jalla fi ula akamuita Ibrahimu alayhi salam, ewe Ibrahim, hakika umeisadikisha ndoto, maana yake umeiamini ndoto. Na hapo ndipo ilipoanza sunna hii ya kuchinja. Lau Ibrahimu alayhi salam ingefanikiwa kumchinja mwanawe wa kwanza ambaye ni Ismail, bali ingekuwa kwa ummati Muhammad ni sunna kwa kila mzazi kwenda kumchinja mwanawe anayempenda. Lakini kwa sababu ya huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kumkabidhi Ibrahimu alayhi salam kondoo na kuweza kumchinja, leo ndio imekuwa sunna kwa ummati Muhammad kwenda kuchinja kuanzia siku ya 10 mpaka siku ya 13 baada salati al-asri, imeisha mambo ya kuchinja kwa sababu ya kuhuisha sunna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Na ndiyo maana nasema wa fil udhiyya, na katika jambo la kuchinja, ihya'u li sunnati al-khalili Ibrahim alayhi salam, ni kuhuisha sunna ya kipenzi cha Nabiyullahi Ibrahimu juu yake amani. Wa fiha taqarrubu ila Allah, na ndani yake katika kuchinja ni kujiweka karibu na Allah jalla fi ula, biiraqati dami, kwa kwenda kuimwaga damu. Fa inna Allah jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lan yablugha marudatihi luhumul adahi, haijafika kutafuta radhi zake eti kutaka nyama za vichinjo vyetu Allah jalla fi ula, wala dimauha, wala kutaka damu za vichinjo vyetu Allah jalla fi ula. Wa innama yanaluhu taqwa min ibadihi, na hakika si vinginevyo anapata uchamungu kutoka kwa waja wake pindi wanapochinja. Wa mahabbatihi lahum, na mapenzi yake kwa wao. Wa taqarrubu ilaihi bima yuhibbu, na kujiweka karibu na Allah jalla fi ula kwa yale ambayo anayoyapenda Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, lan yanala Allaha luhumuha, hapati Mwenyezi Mungu nyama za vichinjo vyenu, wala dimauha, wala damu za vichinjo vyenu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anapata ucha Mungu kutoka kwenu nyinyi ummati Muhammad. Suratul Hajj aya nambari 37. Wal udhiyatu sunnatun muakkada, na jambo la kuchinja ni sunna iliyotiliwa nguvu au kuhimizwa au kukokotezwa.
Fi haqi lmusiri, hii ni katika haki ya yule ambaye atakuwa na urahisi, atakuwa na uwezo wa kuchinja katika siku za kuchinja. Fayudhahi an nafsihi, achinje kutokamana na nafsi yake, wa an ahlihi, na kutokamana na watu wake au jamaa zake, minal walidaini, kutokamana na wazazi wawili, wazaujati wal auladi, na mke na watoto, liyanala bidhalika adhima la ajri, ili apate kwa kupitia jambo la kuchinja malipo yaliyokuwa makubwa. Imtithalan li amri llahi jalla wa ala, kufanyia kazi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, waktidau bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata mtume rehma na amani zimshukie yeye, haithu dhaha anhu, kwa jinsi alichinja kwa ajili yake, wa an ahli baitihi, na akachinja kutokamana na jamaa zake. Wa dhabhu al-udhiyati, na kuchinja kichinjo siku ya kuchinja, afdalu min atasadduqi bithamaniha, ni bora zaidi kuliko kutoa thamani ya ile ambayo ya mnyama unayetaka kumchinja. Yani kuchinja inakuwa ni bora zaidi kuliko kutoa pesa kwa ajili ya thamani ya kile ambacho unachotaka kukichinja, ukaitoa pesa ile kama sadaka. Kwa sababu gani? Lianna dhabha wa iraqata dami ibadatun, kwa sababu ya jambo la kuchinja na kumwaga damu ni ibada. Tadullu ala ta'dhimi llahi jalla wa ala, inatupa mwongozo na dalili juu ya kumtukuza Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na ngamia wa sadaka tumejalia kwenu nyinyi ummati Muhammad ni miongoni mwa kumtukuza Allah, ni miongoni mwa utukuzo wa Allah jalla fi ula. Lakum fiha khairun, katika hilo jambo la kuchinja na kutoa sadaka kuna kheri ndani yake kwenu nyinyi. Hiyo ni Suratul Hajj aya nambari 36. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, innal ihtimama biikhtiyari ahsani ladahi, hakika jambo la kutilia umuhimu kuchagua vichinjo vilivyokuwa vizuri, kuchagua wanyama waliokuwa wazuri, wa akmaliha, na wanyama waliokamilika kila sifa nzuri, min ta'dhimi sha'airillah, ni miongoni mwa utukuzo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati umemchukua mnyama aliyekuwa mzuri, mnyama ambaye hana kasoro, mnyama ambaye hana illa, ukasema ya kwamba huyu ndiye mnyama chaguo langu nilompenda kwenye nafsi yangu, ukaweza kumchinja mnyama yule, basi ujue ni miongoni mwa utukuzo wa Allah jalla fi ula. Wakad kana almuslimuna, na hakika walikuwa Waislamu, yakhtarunahu saminan na hasanan, wakichagua mnyama aliyenona na mnyama aliyekuwa mzuri kwa ajili ya siku za kuchinja. Qala Yahya ibn Sa'id, amesema Yahya mtoto wa Sa'id, sami'tu Aba Umamata ibn Sahl qala, nilimsikia Aba Umama mtoto wa Sahli akisema, kunna nusamminu al-udhiyata bilmadinati, tulikuwa tunawaandaa wanyama walionona katika mji wa Madina. Tulikuwa tukiandaa vichinjo vilivyonona katika mji wa Madina. Wakana almuslimuna yusamminuna, na vile vile walikuwa Waislamu wakiwaandaa wanyama walionona, wanyama wazuri kwa ajili ya kuchinja. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu Bukhari, utayapata kwenye nambari ya kitabu nambari 9 ukurasa ni wa 10. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, Arba'un la yajizina fil adahi, wanyama aina nne hawatoshelezi kuchinja siku ya kuchinja. Wanyama aina nne hawafai kuchinjwa katika siku za kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na mnyama wa kwanza au sifa ya kwanza, akasema al-aurau albayinu auruha, ni mnyama ambaye mwenye chongo ambayo chongo yake imedhihirika. Yani ni mnyama ambaye jicho lake limeharibika. Yoyote anayemwangalia mnyama yule anaona jicho lake sio sahihi, aliko sawa. Mnyama wa aina hii katika siku za kuchinja hafai kuchinjwa kwa ajili ya kutafuta ibada kwa ajili ya Allah. Lakini lau utamchinja mwenyewe kwa sababu ya kitoweo na nyama ya nyumbani, jaiz, haujakatazwa. Lakini masala ya kumchinja mnyama huyu kwa ajili ya kuifata sunna ya mzee Ibrahimu alayhi salam, haifai kumchinja mnyama mwenye sifa aina hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mnyama wa aina ya pili, walmaridhatu albayinu maradhuha, na mnyama ambaye ni mgonjwa aliyedhihirika ugonjwa wake. Yani ukimwangalia kabisa huyu mnyama hayuko sahihi katika hali ya kiafya, unatakiwa siku ile usimchinje mnyama kama yule kutafuta ibada ndani ya siku za kuchinja. Ama mnyama wa aina ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wal arja'u albayinu dhal'uha, na yule kiwete aliyedhihirika ukiwete wake au kilema aliyedhihirika ukilema wake, haufai kumchinja mnyama kama yule siku hiyo. Ama mnyama wa aina ya nne, walajfau allati la tunqi, na mnyama aliyedhaifu aliyekonda ambaye hana nyama, siku ya kuchinja hufai kumchinja kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1497. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 886. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa in kana yuhsinu dhabhi, ikiwa mtu anajua kuchinja yeye mwenyewe binafsi na analimudu, analijua vyema lile jambo la kuchinja, falyadhbaha binafsihi, mtu anatakiwa achinje kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Yani yule mnyama yeye mwenyewe binafsi ndo anatakiwa amchinje. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, dhaha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alichinja Mtume rehma na amani zimshukie yeye, bikabshaini amlahaini, mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe pepepe. Baadhi ya maulamai wa hadithi wanasema ni mbuzi weupe lakini wana mchanganyiko na rangi nyeusi, ili mradi kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatafuta dalili alichinja mwenyewe kwa nafsi yake. Anas anasema faraaituhu wadi'an qadamahu, nikamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka mguu wake ama unyayo wake ala sifahihima, nyuma ya shingo wa mnyama kama yule. Yani wakati anamchinja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amesimama nyuma ya shingo wa mnyama kama yule, ikawa ameshika kichwa na kukata mnyama kama yule. Yusami wa yukabbiru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bismillahi Allahu akbar, fadhabahahuma biyadihi, akawachinja mbuzi wawili hao kwa mkono wake mwenyewe. Kwa yule ambaye ana uwezo, analijua jambo hili la kuchinja, kichinjo alichokinunua kwa ajili ya kuchinja siku ya Idi, anatakiwa yeye mwenyewe binafsi achinje mnyama wake kama yule.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5558, Muslim kaipokea kwa nambari 1966. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi An-Nasai, utaipata kwa nambari 4398. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayambaghi lilmudahi, na inampasa yule ambaye anayechinja, an yurai al-ihsana ila dhabihati, aweze kuchunga jambo la wema katika kichinjo ambacho anachotaka kukichinja. Yule ambaye anataka kumchinja mnyama wake, basi anatakiwa awe na wema, afanye uzuri, afanye ihsan wakati wa kumchinja mnyama kama yule. Sio kwa sababu eti ni mnyama hana uwezo wa kuongea, au kuongea kupo lakini hata akiongea huwezi kuelewa, hamtoelewana, basi uende ukafanya unavyotaka wewe. Hapana, tutamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini kuhusiana na jambo la kuchinja. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha kataba al-ihsana, hakika ya Mwenyezi Mungu ameuandika wema, hakika ya Mwenyezi Mungu ameweka wema, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitlata, pindi mnapoua fanyeni uzuri wa kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha, na pindi mnapochinja fanyeni wema, fanyeni uzuri wakati wa kuchinja. Waliyuhadda ahadukum shafratahu, na akinoe ama akitie makali mmoja wenu kisu chake. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anayazungumza yote haya? Leo mathalan kile kisu kama hakina makali mazuri, ina maana wakati unamchinja yule mnyama, kwanza wewe mwenyewe mchinjaji itakuwa unapata shida. Pili, yule mnyama ambaye unayemchinja wakati unaikata shingo yake, unaiondoa shingo yake, moja kwa moja unamuangaisha na kumpa tabu na dhiki wakati unamchinja kwa kitu ambacho ni butu ama kisu ambacho hakina makali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waliyuhadda ahadukum shafratahu, na akinoe akitie makali mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na amuandae yule mnyama wake wakati anapotaka kumchinja. Hapa kuna baadhi tunafanya makosa mengi sana katika upande wa kuchinja. Maulama wanavyosema katika kumuandaa yule mnyama, kwanza mnyama yule ikiwa mathalan ameletwa, ametoka sehemu ya mbali, yule mnyama huwa damu yake inachemka. Kama mfano wewe mwanadamu unapokuwa umetembea umetoka mbali, huwa damu yako inachemka, inakwenda spidi katika mwili wako. Sasa yule mnyama unatakiwa umpumzishe kwanza, anatakiwa apumue, ile damu iweze kutulia, ndiyo uweze kumchinja. Hii ni katika kumfanyia wema yule mnyama. Lakini pili, vile vile haufai kumchinja yule mnyama na kuna mnyama ambaye kwamba anaangalia mwenzake anachinjwa. Wewe umelaza mnyama unamchinja, alafu yule aliyelazwa anamuangalia mwenzake amesimama, aliyesimama anamuangalia yule anayechinjwa. Hawawezi kuongea, hawawezi kutamka, lakini wanaumia wanyama kama wale. Hautakiwi kuwakutanisha wanyama wale ikiwa unawachinja. Kila mmoja umchinje na wakati wake maalum.
Au kama lau mathalan ni wakati huo huo, basi kuwe na sehemu wale wengine wamehifadhiwa, wawe hawaoni kitendo cha kuchinjwa cha wanyama wenzao. Lakini haya ni makosa ambayo sisi tunayafanya. Wanyama wako hapa mbele yetu, huyu kapigwa kisu, sukuma mbele, huyu kapigwa kisu, sukuma mbele. Lakini vile vile katika wema kuwafanyia wale wanyama wakati wa kuwachinja, tunatakiwa tuwadhibiti, tuwazuie vizuri wakati wa kuwachinja. Sio mnyama unamkata shingo yake huku upande wa nyuma anacheza na kuhangaika, huwa unamtesa mnyama kama yule. Muandae mnyama wako vizuri katika kumchinja. Lakini vile vile sehemu ambayo unayomchinjia yule mnyama inatakiwa iwe sehemu ambayo ni safi, sehemu ambayo ni nzuri. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1955. Wasahahu al-Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1795. Watajibu tasmiyatu inda dhabhi fayaqulu bismillah, inalazimika kusema bismillahi wakati mtu anachinja. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, fakulu, kuleni ummati Muhammad, kuleni enyi wanadamu, mimma dhukira smullahi alaihi, kutokamana na vichinjo ambavyo vimetajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Tunaambiwa ya kwamba wale wanyama tunaotakiwa kuwala siku ya Idi, siku ya kuchinja, ni wanyama ambao limetajwa jina la Allah jalla fi ula, yani bismillah. Na sio siku ya Idi peke yake, kichinjo chochote anachotakiwa ale Muislam, anatakiwa ale kichinjo ambacho kimetajwa jina la Allah. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wala taakulu, na wala musile enyi wanadamu, mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, kutokamana na vichinjo ambavyo havijatajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa nini? Wa innahu la fisqun, hakika ya kufanya hivyo ukala mnyama ambaye hajatajwa jina la Allah ndani yake ni dhambi, ni makosa. Lakini leo tunazunguka tumetamani nyama choma, unakwenda pale kwa kuuza nyama choma, unamwambia hebu nikatie nyama ya 100 hapo ya kuchoma. Ushawahi kujiuliza hii nyama ya kuchoma hapa nani amemchinja mnyama huyu? Lakini leo tunakuta miji nyama inachomwa, mengine miji nyama hata ya nguruwe, Sheikh. Maskini ya Mungu, watu hawajui, wanaona nyama inatiririka mafuta, anasema no time to waste. Hii ndiyo nyama ya kula, Sheikh. Wallahi ni makosa makubwa sana kula mnyama ambaye hajatajwa jina la Allah jalla fi hula. Kaangalie Suratul An'am aya 118 na aya 121, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wayustahabu takbiru fayaqul, na vile vile imependekezwa kupiga takbira aseme Allahu akbaru, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, maa tasmiyati, pamoja na kusema bismillah. Yani wakati anachinja anatakiwa aseme nini? Bismillahi Allahu akbar, ndiyo akate shingo ile. Wala tushra'u ziyadatu alayhima, wala hakuna kuzidisha katika maneno hayo, illa biduai bilqabuli inda dhabhiha, isipokuwa inayokuwa ziada ni ile dua ya kumwomba Allah akubali kichinjo chako. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo ni ndefu, nikachukua sehemu ambayo ni mahalu shahid. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo, wa akhadha alkabsha faadjaahu, akamchukua mbuzi au kondoo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamlaza ubavu, thumma dhabahahu, kisha akamchinja. Thumma qala, sasa ndo tunaelezwa jinsi ya kuchinja. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma taqabbal min Muhammadi, ewe Mwenyezi Mungu kubali kichinjo hichi kutoka kwa mimi ambaye ni Muhammadi, wa ali Muhammadi, na watu wa Muhammadi, wa min ummati Muhammadi, na kutoka kwa ummati Muhammadi. Thumma dhaha bihi, kisha Mtume ndo akamchinja yule mnyama. Allahu akbar. Sasa wakati unachinja, ewe Muislamu, watakiwa mnyama yule umlaze ubavu. Wakati unasema bismillahi Allahu akbar, mfano wangu ni mimi, nitasemaje? Allahumma taqabbal min Isa wa ali Isa, kisha ndio unakata shingo ya mnyama kama yule. Lakini kama utampa mtu akuchinjie mnyama yule, pia anatakiwa ayaseme maneno hayo. Kama wewe ni Muhammadi, wewe ni Ali, wakati anakuchinjia mnyama yule aseme bismillahi Allahu akbar, Allahumma takabbal min aliyin wa ali Ali, kisha ndio akate shingo. Kinyume na siku nyingine. Siku nyingine wakati unachinja unasema bismillahi Allahu akbar, unakata shingo. Lakini ndani ya vichinjo vya siku hizi ambazo ni bora amama Allah, unatakiwa mtindo wa kuchinja uwe katika hali hii. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1967. Wala yajuzu bai'u shay'in min al-udhiyati. Hapa ndio pabaya. Hapa kama ni kisu kimefika kwenye mfupa kweli kweli. Sikiliza vizuri hapa. Wala yajuzu bai'u shay'in min al-udhiyati, na wala haifai kuuza chochote kutokamana na yule mnyama aliyechinjwa siku ya Eid. Vijana nisikilizeni vizuri, hata wazee pia. Naam. Laisa bilahmiha, hufai kuuza nyama yake, wala shahmiha, wala mafuta ya mnyama yule, wala jildiha, wala ngozi ya mnyama yule. Kwa nini? Liannahu malun ukhrija lillah, kwa sababu ile mali imetolewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yu'ta aljazzaru, anasema vile vile, wala yu'ta aljazzaru, na wala hatopewa mchinjaji ujratahu, malipo, minha, kutokamana na wanyama hao. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Yaani umekuja ukasema ustadh, naona kuna kazi ya kuchinja inshallah, na mimi nahitaji kuchinja shekhe. Sasa yule mtu wakati anachinja haufai kumpa ile nyama kama sehemu ya malipo yake kutusaidia kuchinja. Sio mimi, munielewe Kiswahili. Kwa nini? Liannahu muawadatun, kwa sababu hiyo itakuwa ni badala, wa hiya maana albai'i, itaingia ni maana ya biashara. Nitachinja, lakini nikimaliza kuchinja na mimi utanipa fungu langu. Wasemaje Sheikh? Jamaa akisema hivyo, hiyo ni biashara, huyo muweke pembeni. Lakini haya ukiyazungumza kwamba shekhe, sasa itakuwaje shekhe? Yule anayechinja si atumia nguvu zake, atumia nguvu, lakini kuna upenyo kidogo nitakuweka, utaelewa na maanisha nini inshallah. Qala Ali radhiyallahu anhu, amesema Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliniamrisha mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an aquma ala budunihi, nisimamie ngamia wake mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an atasaddaka bilahmiha, na vile vile nitoe sadaka ya nyama zile za ngamia watakaochinjwa pale, wa juludiha, nitoe sadaka ngozi za ngamia wale, wa ajillatiha, na vile vifaa vinavyopatikaniwa kwa ngamia wale pia nivitoe sadaka, wa alla u'tiya aljazara minha, na wala nisimpe mchinjaji kutokamana na kichinjo hicho malipo yoyote. Haya ni Sheikh Isa akayazungumza haya, na nukuu tu mimi. Qala, akasema Ali. Sasa hapa ndo kunaingia upenyo kidogo. Nahnu nu'tihi min indina, sisi tunawapa wale wachinjaji kutoka kwetu, sio kutoka kwenye thamani ya kile ambacho kilichochinjwa pale. Yani kama mfano wameletwa mbuzi Sheikh, mbuzi wale wameletwa, Sheikh Isa, hawa bwana ni mbuzi utachinja siku ya Eid inshallah kwa ajili ya waumini, sawa?
Mbuzi wale wakiwa wameletwa shekhe pale, basi moja kwa moja kulikwepa jambo hili, tusiwe tunafanya biashara kwamba we chinja alafu nitakupa fungu lako hapa. Hakuna. Mimi nikamwambia we chinja shekhe, ukishachinja Isa atoe pesa yake binafsi katika kumpa yule mtu, hadha jaiz, hii inafaa. Lakini masala ya kumpa kutokamana na wale wanyama shekhe, hiyo haifai. Lakini upenyo wa pili waingia hapa, yule ambaye atajitolea tu kwa ajili ya Allah akachinja yeye mwenyewe binafsi, alafu ile nyama ambayo kwamba ni ya waumini kupewa sadaka na nyinyi mkampa kama sadaka, jaiz, inafaa, lakini isiwe nia ya kumlipa kwa alichokifanya. Hii inafaa kisheria. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1317. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1769. Wa yusannu lilmudhahi, na imewekwa sunna kwa yule mwenye kuchinja, an yaakula min udhiyatihi, ale kutokamana na yule mnyama wake aliyemchinja. Sio kwamba eti umechinja shekhe ni mnyama wako basi hufai kutia hata nyama katika mdomo wako. Kisheria inafaa kula nyama hiyo. Wayuhdia lilaqaribi waljiran, na kuwapa zawadi wale ambao ni watu wa karibu, watu wa familia na wale ambao ni majirani. Wayatasaddaka minha ala alfuqara, na vile vile anaweza kutoa sadaka kwa mafukara nyama kama ile. Kwa hiyo kama umechinja shekhe, unaangalia watu wako wa karibu, unaangalia majirani zako, unaangalia wasiojiweza wale mafukara, unawapa, kisha unabakisha fungu lako kwa ajili ya familia yako. Hadha jaiz. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, fakulu minha, kuleni kutokamana na wanyama hao au vichinjo hivyo. Wa at'imu alba'isa alfaqira, na amlishe mwenye shida ambaye ni fakiri. Huu ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Hajj aya nambari 28. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kulu wa at'imu, kuleni na muwalishe watu, yani muwape watu sadaka kutokamana na nyama hizo. Wadakhiru, na muweke akiba vile vile. Usije ukamsema mtu anapenda kula bure. Tuelewana, shekhe yule kaja na mbuzi kachinja, baada ya kugawanya kila kitu yeye anachukua anaweka kwenye friza. Sasa atakamfanyeje? Mbuzi si ya kwangu, ya kwako. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuleni na mualishe watu. Hapa ndo tunatoa sadaka kiasi. Baada ya pale, wadakhiru, jiwekeni akiba shekhe. Idi nkubwa hii ina siku ngapi shekhe? Siku 4. Siku ya kwanza, alafu kuna ayamu tashrik, siku 3 shekhe. Na mimi angalau hata kama mwaka mzima sili nyama, siku 4 nkala nyama mfululizo, kuna shida shekhe? Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5569. Wayajuzu an yu'ta al-kafiru lifakrihi. Sikilizeni vizuri hapa eh. Na inafaa kupewa kafiri kwa ufukara na umaskini aliyokuwa nao. Sikilizeni vizuri eh? Anafaa kupewa sadaka hii ya nyama ya siku za kuchinja yule asiyekuwa Muislamu kwa sababu ya ufukara na umasikini aliyokuwa nao, au karabatihi, au kwa sababu ya ukaribu wake na wewe, kwa sababu ni mtu wa family. Kuna mtu labda amesilimu na ana uwezo wa kuchinja, leo hafai kuwapa wazazi wake, ndugu zake, kwa sababu sio Waislamu. Anafaa kuwapa ndugu zake kama wale, au jiwari, au kwa sababu kafiri yule ni jirani yako, au taalifi qalbihi, au kwa sababu ya kumvuta katika ule moyo wake ule na Uislamu. Wa huwa min mahasini lislam, na jambo hili ni miongoni mwa uzuri wa Uislamu. Sio kwa sababu eti si Muislamu, anta kafir, wewe hufai kula wewe hivi. Wewe shekhe, lau kama mtume ingekuwa hivyo basi masahaba wasingepatikana shekhe, bali makafiri walikuwa wanaingia ndani ya msikiti wa mtume wa Allah, wanakwenda kumuuliza maswali ya dini, mpaka mtu anatosheka na kuridhika, anaingia ndani ya Uislamu. Lakini leo Mtu ambaye akifika pale si Muislamu, tunawaita gurale, eh? Akifika pale ambaye si Muislamu, baba we. Huyu mtu atauona Uislamu ni kama kaa la moto vile. Yaani kuingia msikitini tu haifai. Haje hapo nikiingia kwenye Uislamu inakuwaje hapo? Haifai vitu kama hivyo wapenzi katika imani. Wa idha dhabaa udhiyatahu, na pindi anapomchinja yule mnyama wake, falahu an yaqussa adhfarahu, hapo sasa ndio anapata ruhusa ya kukata hizi kucha zake. Wa an ya'khudha sha'ra alladhi yajuzu akhdhihi, na kuzinyoa zile nywele ambazo zinazofaa kunyolewa. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ukishamchinja tu yule mnyama wako, haya basi ingia bafuni kafanye usafi wa mwili wako, lakini mpaka sasa haujaruhusika kufanya usafi wa mwili wako. Simaanishi kuoga, sije ukasema shekhe alisema kuanzia siku ya 10 sijui siku ya ngapi haufai kuoga sijui. Sijasema hivyo mimi. Mimi nimesema ni nywele, kucha. Hufai kuchukua kitu katika mwili wako, hufai kukata kucha wala kunyoa nywele zako za siri na za dhahiri mpaka uchinje. Shekhe, tumeelewana vizuri? Wa akhiran, na mwisho, tansamee kidogo nimechukua muda wenu. Wa yustahabu al-iktharu min ad-du'ai wadh-dhikri fi yaumi Arafa, na imependekezwa kufanya wingi wa kumuomba Allah dua mbalimbali na kuleta dhikri mbalimbali katika hii siku ya Arafa ambayo ni siku ya leo hii ya Arafa, kama thabata fil hadith, kama ilivyothibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, afdalu duai duau yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora ni dua ya siku ya Arafa. Sasa leo mimi na wewe tunatakiwa tusiache, hii ni golden chance, nafasi ya dhahabu. Omba dua unayotaka. Kama wataka mali, muombe Allah mali. Nani amekukataza usimuombe Allah mali? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, bwana. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mazuri. Mali sio kitu kizuri. Neema Sheikh, muombe Allah mali Sheikh. Kama afya yako ni mbovu, muombe Allah akupe afya. Kama hauna mke, muombe Allah akupe mke mwema. Kama hauna kazi, muombe Allah akupe kazi. Kila dua unayoiona nzuri, muombe Allah siku hii ya Arafa. Hadithi imepokewa na Al-Baihaqi kwa nambari 8651. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, kitabu chake nambari 4 ukurasa ni wa 7. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, khairu duai, dua iliyokuwa ya kheri, dua iliyokuwa bora, yaumu Arafa, ni siku hii ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, Mtume anasema na yale yaliyokuwa bora ambayo nimeyasema mimi Muhammadi ndani ya siku hii ya Arafa, mimi na mitume waliokuwa kabla yangu. Maneno yenyewe ni haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ambayo aliyoyasema mtume na mitume iliyotangulia kuja kabla ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama unaomba dua zako, haya maneno ya kariri sana: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya kariri maneno kama hayo. Rawahu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3585. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3274. Waqala an-Nawawi, kalima yangu ya mwisho ndio hii, rahimahullah, amesema vile vile an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, fayambaghi an yastafrigha al-insanu wus'ahu fi dhikri wad-du'a, inampasa Muislamu atenge muda na nafasi yake katika kumtaja Allah na kuomba dua mbalimbali, wa fi qiraati alquran, na kuisoma Quran, wa an yad'u bi anwa'i alad'iyati, na aombe dua mbalimbali, wa yati bi anwa'i aladhkar, alete adhkari mbalimbali ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yad'u li nafsihi wa walidayhi, ajiombee nafsi yake na awaombee wazazi wake wawili. Hapa jamani, kuna mtihani kuiombea mtu nafsi yake na kuwaombea wazazi wawili. Kuna baadhi ya watu tunafanya mambo ya bid'a ya uzushi. Kila inapofika wakati wa Idi ndio tunaita mashehe eti wanakuja kuwatilia dua wazazi wetu. Hiyo sunna ya mtume wako gani wewe?
Hakuna sunna ya aina hiyo Sheikh. Dua ni wewe mwenyewe unatakiwa uwatilie wazazi wako dua, lakini kuwaita mashehe kwa sababu siku ya Idi mnawakumbuka watu wale wa kwenu waliofariki, ikawa mnawatilia dua, hadhihi bid'a, huu ni uzushi. Au kila inapofika siku za Idi ndio watu family wanakutana, sasa tukamtembelee mzee wetu tukamzuru kwenye kaburi lake, na kama kuna nyasi angalau tulimelima kwenye shekhe, huu ni uzushi, hakuna shekhe. Jambo hili halitakiwi kuwekewa wakati maalum, bid'a. Wakati wowote mwenyewe ukitaka kwenda kumtilia dua mzee wako nenda, lakini usiweke wakati eti maalumu siku ya Idi ndio unakwenda kuwatilia wazee wako dua, itakuwa huo ni uzushi unaufanya. Kwa hiyo mtu anafaa kuiombea nafsi yake, awaombee wazazi wake wawili, wa aqaribihi, na watu wake wa karibu, wa mashayikhihi, na mashehe wake walomsomesha pia anatakiwa awatilie dua, wa ashabihi wa asdiqaihi, na wale vipenzi vyake na marafiki zake anatakiwa pia awaombee dua, wa ahbabihi wa sairi man ahsana ilaihi, na wale wote ambao waliomfanyia wema anatakiwa awaombee dua, wa jamii lmuslimina, na kuwaombea Waislamu wote dua. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Maneno haya wapenzi katika iman utayapata kwenye kitabu Al-Adhkari Linawawi ukurasa 333. Wapenzi katika iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niliyozungumza. Lau tukiyafanyia kazi, basi itakuwa tumeshikamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.